Mtazamaji wa TJ Online TV, leo tutaenda kuzungumzia ni mechi kati ya Simba na Big Stars Singida. Singida amemtoa Azam.
Habari yangu ni nzuri, naitwa Gadmon Yohana Ndika. Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, natokea Kinzudi Mashariki. Huyu kocha yeye lengo lake ni makombe. Mpaka toka alivyofika hapa tayari ana kombe moja. Sasa hilo kombe la Zanzibar ni la Simba. Kwa hiyo tegemea kwamba kikosi cha Simba kama mnavyokijua hakitabiriki. Na leo tunawawekea furu mkoko. Sio kwamba sijui utaambiwa kwamba Simba kitolewa kwamba tumeweka sijui Simba B. Hakuna Simba B, hakuna Simba C. Yaani unapokuwa umeweka kikosi B unachodai wewe ni B. Ukitolewa katolewa Yanga. Ukitolewa ni Simba, sio Simba B. Kwa hiyo leo hao Singida Big Stars ni 2-1. Na golikipa tunaye golikipa mahiri sana, hata Manula anasubiri. Mashabiki wengi wajitokeze kwa wingi ambao wamefanikiwa kufika kule Zanzibar. Hata walioko hapa Tanzania bara leo kwenye vinani vibanda umiza wajitokeze kwa wingi, waangalie kikosi cha kwanza kilichoandaliwa kwa ajili ya mechi ya leo. Kwa sababu mimi hawa Mlandege wanajiita Mlandege ambao wameshinda jana kwa Mbeleko, wanadai kwamba wao ni watetezi. Lakini fainali anaingia na mnyama, kombe linakuja Tanzania bara. Tena mapema tu peupe. Mgeni rasmi najua atakuwa Hussein Mwinyi, lakini Simba lazima achukue kombe. Hiyo haina upinzani.
Mashabiki wa Simba nawaambia nini?
Yaani mashabiki wa Simba popote walipo, kwanza kuanzia masaa haya ninavyoongea mimi, watembee vifua mbele kwamba yule kocha wa Simba aliyekuja amekuja kwa ajili ya makombe. Toka amefika hapa tayari ana kombe moja. Sasa hilo la Zanzibar hilo. Na ndio maana Yanga walivyoona kwamba wanaweza kukutana tena fainali na Simba kule Zanzibar, Yanga kaona anaweza kapoteza kwa sababu baada analinda ule ushindi wake wa goli 5. Ndio maana Yanga alivyoshinda goli 5 kwa Simba, wakatoa mpaka vikombe 5-1. Mabango yamebandikwa mpaka Masaki, mpaka nani wapi huku Coco Beach, matangazo yamewekwa kwamba 5-1.
Zilifungwa 5 lakini
zilifungwa 5 kesi, unaona kama ni maajabu. Ni miaka mingapi imepita Yanga hajamfunga kuanzia goli 3 goli ngapi? Kwa hiyo ilikuwa kama maajabu. Sasa kikosi cha leo ambacho wanapangiwa nani Big Stars, kipindi cha kwanza hakiishi, Singida hajafungwa goli. Kwa hiyo ni mapema tu wanakufa moja, kipindi cha pili wanamalizia la mwisho, tunasubiri waliobebwa ambao wako huko Zanzibar tuchukue kombe mgongoni mwao.
Asante sana mtazamaji wa TJ TV, usahau kusubscribe na comment, ungana nasi karibu tena.